Mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji Huyo mpangaji mpya Jamani, mpangaji Huyo mpangaji mpya Jamani, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa.
Ona sasa anavyofanya. Ana vituko. Ona sasa anavyofanya. Ana vituko.
Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba na yeye anacheka.
Hodi.
Najua uko huko.
Wenyewe humu ndani.
Umeona sasa? Wenyewe nakwambia hawapo. Sasa mimi kule roho kule udhaliliki hawapo wenyewe. Chap chap ajisaidia natoka. Sawa?
Lakini ni kwa watu humu wenyewe hawapo.
Sawa. Sasa mimi nikubali kudhalilika hapa tu wenyewe hawapo. Subiri watusaidia haraka haraka.
Haya, sawa.
Huyo mpangaji mpya Jamani, mpangaji Huyo mpangaji mpya
Ana vituko. Ona sasa anavyofanya.
Wewe mbona kaa muda mrefu sana?
Ah, natoka subiri.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji
We bwana unachelewa mume wangu jamani. Si utoke humo ndani kwa unakunya mawe bwana.
Ah, natoka.
We mwanaume wewe. Ujue tumeingia humo ndani wenyewe hawapo. Lisije likatukuta la kutukuta.
Ah, natoka mke wangu, natoka namaliza sasa hivi natoka. Mbona una haraka? Subiri namalizia.
Sasa kwani unafanya nini? Ngoja kwanza, huyu asinichanganye. Wewe. We mwanaume wewe. Kumbe wewe ni mshenzi, si ndio?
Ah, mama. Hamna ushenzi.
Wewe hebu njoo. Wewe kumbe wewe ni mshenzi, si ndio?
Hamna. Hapa hapa kwa watu mke wangu. Tuongee.
Ulipokuwa unafanya ujinga ulikuwa hujui kama hapa ni kwa watu.
Tuongelee mbele, acha kelele.
Wewe. Usinikia. Wewe. Wewe mwanamke mshenzi wewe. Kizanaba uso wa kobe wewe.
Tuongee nyumbani hapa kwa watu.
Nitakurudia. Usinikia.
Kwa watu tuondoke. Kwa watu.
Daisha, sasa ndo mambo gani yale umenifanyia? Ni mtu gani yule umenipambanisha naye? Lakini si bora angesema tu kama ni mkopo nikaelewa.
Wewe si ulikuwa una shida ya hela? Nimekuconnect kwenye kila kitu. Sasa tena hapo unalaumu nini?
Sawa, najua umeniconnect na yule mtu na nina shida ndio. Sasa ndo mambo gani yale yanaenda ananifanya we, alafu kunipa hata 100 hamna.
Acha uongo bwana. Yule kaka wala hana hizo pigo. Sio Mswahili hata kidogo. Ana pigo za kizungu. Nipe nikupe. Labda kuna kitu utakuwa umemisi ndio maana hujapata hizo hela.
Daisha, lakini ungeongea naye ukamwambia angalau anipe hata hela nusu, basi alipie tu hata hiyo gharama ya huko mbele. Mimi nakubali nilishindwa huko nyuma, kwa sababu mimi nilishasema tokea mwanzo, mimi sijazoea haya mambo.
Sasa kwa hiyo hapo nalalamika nini? Kumbe ilikuwa haki yako tu kutokupewa hela. Umeambulia mkopo uliyataka. Si alikwambia kabisa kwamba anataka nini na nini? Kwani hakuja na mafuta pako umemkatalia?
Vilainisha alikuja navyo Daisha, tena kama sikosei ni aina mbili au tatu za mafuta. Sasa kule nyuma mimi ndo shida, sijakuzoea.
Wewe naye mshamba kumbe. Kakuletea mpaka vilainisha aina tatu, unashinda nini sasa kutoa mzigo? Ah, basi wewe mzembe. Mimi tena usinifuate habari ya kuniambia unataka hela.
Daisha, basi ongea naye akupe hata hela nusu. Unajua mwenzio na shida, lakini
Wewe ulisikia wapi kulipwa pesa bila kufanya kazi? Hicho kitu hakipo shoga yangu. Kama unataka tumpigie wewe ndo ukarudie, umpe mzigo wake anaotaka.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe, yani umefurahi kabisa na mimi kufanyiwa hivi, si ndio?
Sasa kitu cha kawaida, kwani shida ni nini hapo?
Nashukuru sana ndugu yangu, lakini kaa ukijua mimi na wewe hatujamalizana.
Watu wengine wanachekesha kweli. Hivi upewe tu hela kirahisi rahisi? Kamtunzia sisimizi, siku ukifa utaenda umpe. Sasa sijui utasikia burudani. Yaani miguu miwili mbona kitu cha kawaida sana. Eh, watu wengine waovu. Yaani mtu umeletewa vilainishi aina zaidi ya mbili na bado kazi imekushinda. Ha? Watu wengine bwana. Sasa unabania bania unaenda kufanyia nini huko? Wakati kitu umepewa mali yako. Unabania cha nini? Mtu akupe hela zake kirahisi rahisi tu. Kakujia na vilainishi lakini umeshindwa kutoa mzigo. Acha wenzio tuvitoe tule maisha tunapeta na kama maisha yanaenda na tukikaa mimi naye tutofautiana tunaonekana wote watu wa aina moja. Sasa wewe bana bana afu tuone utapata nini.
We dada wewe, we mpangaji mpya wewe, simama.
Yaani wewe ungejua mambo ninayoyapitia ili nipate pesa yako ya kodi uondoke ndani kwangu, wala hata usingekuwa unaniletea hizo nyodo zako.
Mimi hayo hayanihusu. Alafu umenisimamisha hapa unaongea tu, una hela yangu au unanipigia porojo tu hapa?
Wewe iko siku utaondoka nyumbani kwangu, na usiombe siku nikaipata hiyo kodi yako. Nakwambia hivi, nitaitisha Kigoma hapa, mtaa wote huu utajua hiyo siku unaondoka kwangu. Nakwambiaje? Mungu huyu anaona. Nakwambia nitaipata kodi yako kivyovyote vile. Nimekubali kuteseka, nimekubali kupata maumivu ili nipate kodi yako.
Halo, hiyo kodi utaipata, ila utastruggle sana, yaani hautoipata leo wala kesho, utasota sana. Unadhani hiyo ni kama shilingi 10,000? Hiyo ni hela tena, siyo hela tu, ni pesa ndefu sana, hauwezi ukaipata kirahisi kama unavyofikiria.
Sawa, ongea, jiachie, jimwaemwae, sawa, lakini hivi nimekubali jua yangu mvua yangu nipate kodi yako.
Jamani, haya, nakutafuta wewe mwanamke, na nilikwambia kabisa sijamalizana na wewe, nitakutafuta. Naomba nikuulize swali, mlikuwa mnafanya nini na mume wangu chooni?
Kwani wewe ulikuwa unaona tunafanya nini pale? Mume wako aliingia chooni akanikuta, nikaona kwa nini uondoke hivi hivi baba yangu? Nikaamua kumuonjesha kidogo tu.
Eti nyoko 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 nyoko! Wewe mwanamke wewe, haujanijua vizuri.
Kwani hata kama nikikujua mimi nanisaidia nini?
Nakwambia hivi, hapa huu ni mziki wa kibwengu, kuucheza huuwezi wewe.
Naona hapa unaongea tu, alafu mimi sina kosa lolote. Mmeo aliingia na mimi nikaamua kumpatia huduma. Alafu sikilizeni nyie wote niwaambie kwa ujumla, sikatai mimi ni malaya, lakini nyie mnaojifanya mnajistiri mchana, usiku tunakutana viwanja, shisha tunavuta pamoja, Kvanti tunakunywa kama kawaida. Kwa kuvaa hizo nguo zenu za misibani ndo mkajiona nyie ndo nyie. Nyie mnaonekana mmetoka mikoani juzi, hata siku moja hapa mjini hamna. Kwa hiyo msijizime data. Mimi sio mwenzenu wala mimi sio type yenu. Alafu sikilizeni nyie wote niwaambie, mwanaume ukimpatia tendo usiku sio kama analizika, alafu unampatia kitandani. Siku zingine mnabadilisha, unampatia jikoni, unampatia sebreni, chooni. Si unaona mimi mwanaume wako nimempatia chooni, ndo maana kadata.
Wewe unamuona huyu mwanamke?
Subiri kwanza, umesema chooni?
Kwani wewe usichokijua nini eh? Unajizima data eh?
Dada, sikiliza, nikupe mkasa kidogo tu. Nilikuwa na mume wangu tunatoka kuzunguka huko, kwa bahati mbaya tu mume wangu akabanwa na haja, tukaja kubisha nyumbani kwako, hakuna mtu aloitika. Mume wangu akasemaje, ili nisidhalilike, naomba niende nikajistiri. Dada, mume wangu alivyoingia chooni Mungu mwenyewe anajua. Ndio kama hayo uliyoyaona hapa. Halafu sasa, kumbe mimi muda wote napiga kelele, wewe upo ndani unanisikia, unakaa kimya tu.
Ah, ah. Mimi kama ningelisikia hizo kelele zote kama nimo ndani kwangu ningetoka. Alafu hebu tuachane na haya kwanza, kwa sababu huyu mimi ninamjua vizuri. Hapa penyewe unavyoniona huu mguu nimetoka kupalangana huko, nitafute kodi yake ili aweze kuondoka ndani kwangu. Sasa shoga yangu, maana mimi nishaona kabisa wewe mimi na wewe tunaendana. Unaonaje ukienda kuongea na mumeo huko? Mkaleta kodi mkapanga ndani kwangu, alafu huyu aondoke.
We dada, yaani mimi nije kukaa na mume wangu ndani mwako? Asubutu. Ha. Ah, hapana. Huo ndo uzuri, ni kuchane mwamanye vandu. Kaa na huyo kahaba wako.
Lakini mimi sijaongea kwa nia mbaya.
Vipi? Yaani paka ningekuangalia na kuonea haya. Hebu ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Tuongee vizuri. Unaona bwana? Yaani wewe umesababisha paka umeleta ugomvi. Yaani paka leo mimi na ugomvi na mke wangu.
Eh, eh. Ugomvi wa nini tena jamani? Kwani wewe kipindi unaingia chooni ulijua kama kuna mtu?
Mke wangu ana wivu. Unaona bwana? Sasa na wewe kwa nini ulikurupuka?
Sasa mimi ningefanya nini? Alivyofunua pazia vile, unadhani nini kingeendelea zaidi ya kutena tu makovu usoni? Ah, mimi nikaona ya nini mwenzangu, najipenda, ndio maana nikaamua kuondoka, sikutaka kusubiria.
Sasa unaona bwana, umekurupuka ukatoka vitu na pale tena nikaa nimekatisha katisha mwenzio. Umeona bwana? Nimenogewa.
Alo, nilijua tu atakaye nigusa mimi lazima anasa. Wewe hapo ushanasa na ushanogewa tayari. Kwa hiyo mimi niko fresh, labda wewe tu.
Ko fresh. Sawa, sasa si wapi? Sasa hii tayari shughuli. Mke wangu, umeona huyu shida, yaani shida.
Wewe nilikuonya nini? Hivi unataka nini mimi?
Sasa ngoja.
Sasa wewe leo
Ngumi mimi siwezi. Tukaongelee nyumbani.
Wewe kumbe mlikuwa mnafahamiana, si ndio?
Na nani? Wewe umenikuta tunafanya nini?
Oa, oa, eh. Vipi? Eh? Kuna nani kazingua? Mbona hivyo?
Kuna mjinga mmoja tu ananikimbiza, hata simuelewi.
Kwa nini akukimbiza?
Hilo ni swala la kawaida, wewe potezea tu kwanza, hata halina maana, sio la msingi sana.
Sema naye Emi, ujue unazingua sana. Kwambie nini? Michezo yako unayofanya sio kabisa. Hivi kwa nini usichague ukatulia na mnyamwezi mmoja kama mimi tukapoa, alafu ile tukaenjoy burudani kuliko kukaa na washamba shamba wengine kibao na hapa hapa. Sawa msafi, lakini sometimes inakata bwana.
Yaani mimi huyu nitulie na mwanaume mmoja, mwanaume mwenyewe ni wewe? Ah, we hey, hicho kitu hakiwezekani. Niwe na shida na 10,000 uniambie hauna, si bora niendelee kuwa nao wengi, ili hao wengi hata wakiwa 20 au 50, watu 10 wakikosa, basi huyu atapata 2,000, huyu atapata buku, huyu atapata hii. Mi habari za kutulia na mwanaume mmoja mimi siwezi, na haitokaa kutokea.
Kosa unavyonipangilia kwamba mimi hata nikija na raia wangu kikosi wengine tuksi ile kwamba tunakuja kushambulia uhakika.
Mimi siwezi nikachoka kwa sababu mi bado kijana, damu inachemka. Mi ni mtoto wa 2000, sio mshangazi wa 98. Unanielewa? Sikiliza nikwambie, hii ni kazi yangu, ndio inayoniweka mjini. Hata mkiwa wanaume 50, wanaume 20, mimi yote napita nao, haina shida.
Ah, ya makubali wao kienyeji ndio maana yote unaimudu. Sema nini? Mimi leo sina vyangu. Kama vipi nikopeshe basi.
Eti utaka kukopeshwa wapi na wapi? Hiki kitu kinakopeshwa? Wewe kama ukiwa na maokoto nitafute.
Ujue mimi mteja wako wa kudumu. Kila siku nakuja kuongea hapa. Sasa leo tu nimekosa ndo unashindwa kunipa show rafiki yangu. Sasa mbona nikatisha tamaa? Utanikosa ujue nitaenda kwa wengine.
Yaani hii ndio inayoniweka mjini na hii ndio inayonifanya mimi nilipe kodi, alafu mimi nikukopeshe? Wewe kama hauna nenda ukatafute namna gani, baadaye utanikuta. Mimi niko free muda wote.
Acha kunikazia basi, fanya hivyo one time. Si unajua show zenyewe chips yai hazina time wala nini.
Kama ambavyo bangi waga haikopeshi, basi hichi kitu hakikopeshi. Ukiwa na hela nitafute, mimi niko free muda wote. Nadhani unanijua, sinaga show mbovu. Yaani hapa nigusa, achia tuondoke.
Huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji Huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji Huyo mpangaji mpya.
ana vituko, ona sasa anavyofanya. ana vituko, ona sasa anavyofanya.
Zile raha sijawahi kupata, japo ilikuwa ni raha ya muda mfupi, eh? Sasa nilikuwa nakutafuta ili na mimi nikuonyeshe show zangu, maana siku ile ni kama wewe ulikuwa unatuonyesha mandonjo yako. Sasa nilikuwa natafuta tupate siku nzuri ambayo naweza kukaa na wewe na mimi nikuonyeshe mandonjo yangu.
Ufundi unao kweli au na wewe ndo wale wale wa chips yai?
Ah, usinifananishe na wale vijana wanaokula chips. Mimi niko vizuri na najiamini na nakuhakikishia kwamba show nitakayokupiga utaenda kuhadisia wanawake wenzio na utasema kwamba sijakutana na mwanaume kama huyu.
Kwa hiyo tukikutana tena ni nginja nginja.
Hey, hapa ni ugali dona. Niko vizuri, niko nganga.
We baba, we baba, we baba. Kwamba mfanya zalani. Wewe ndio unajikuta malaya wa mtaa, si ndio eh? Sasa sikiliza. Tembea kote, zunguka kote. Yaani kwenye ngoma zangu mimi usipite, bwanangu mimi mheshimu. Yaani nakuangalia, yaani unajua habari zako nimezipata kwamba wewe ndio mpangaji mpya. Sasa sikiliza. Ili somo nakupa la kwanza. Chezea hao hao unawadangia. Bwanangu mimi mheshimu, one ka kituo cha polisi huyu. Yaani nisije nikakusikia. Danga kote, danga zunguka, ila hapa ngoma nyingine. Sawa? Tena jiheshimu ndugu yangu, jiheshimu. Afu malaya ndo unaanza. Sio malaya tumeanza kitambo. Tangu enzi hizo askari wa Tanzania wanavaa vipensi. Sio sasa hivi wanavaa magwanda, sawa? Mimi mwenyewe naweza nikajaza mabewa ya treni na wengine wanapiga gwaride kama kawaida na bado hawatoshi. Sijui unanielewa? Yaani nisije nikakusikia tena, huyu muogope. Sawa? Na hii haishi mpaka ishi. Tunapokutana mimi na wewe, yaani lazima lichimbike
Ngoma itakayopigwa hapa wewe uchezi, mimi sicheze, haifungiki haifungiki. Yaani titi for tati. Sijui unanielewa?
Kwa wewe unaifanya Zuena kwamba shika lipa tuondoke, si ndio? Hizi ngoma nyingine dada, tutakuchakaza sura mtaa mzima yani watakuona kama takataka. Alafu hizo juhudi unazofanya kwenye umalaya, ungefanya juhudi hizo kwenye maisha usingejenga gorofa wewe. Mtu mwenyewe hata kwenye kiganja hujai. Umalaya unajifunza dada, tuulize sisi makonki. Tuulize sisi kwanza watuonaje wewe? Kwanza sijui kama hata kitanda chenyewe anacho. Usikuta na elia kamba huyu.
Yaani kwanza picha linaanza Simoni mbele, Simoni nyuma, sioni akitikisika, sioni akicheza. Wewe naomba jiheshimu wewe. Yaani kwanza tunahangaika naye wa nini eh? Kwa nini muda wote wewe?
Basi, basi.
Yaani haiwezekani, sio basi. Yaani mimi share na wewe.
Tunabaruza. Wewe piga
Utawakomesha nini? Watakata kina nini wenzako wametoroka milembe hawa.
Miguu yako inakaa yangu, nitakuja kuonyesha picha moja hamna wewe.
Kimbia mzee. Basi, basi.
Mimi mwenzio chizi umetoka milembe wewe.
Basi. Ni kweli, basi, basi.
Afu wewe nani?
Huyo mpangaji mpya, jamani, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa. Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba na yeye.